Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo wetu huyu kutokea 255 nchini Tanzania. Anaendelea kuwakilisha taifa lake vizuri kwenye upande wa urembo. Unajua sasa hivi hata kusema warembo wa Tanzania watoke, basi Hamisa wetu tunaweza tukamtuma kwenda kuwakilisha taifa kwa sababu yuko vizuri. Ni mrembo, mjasiriamali. Unajua sifa ya piskali au mwanamke mzuri lazima uwe uko full package, una vitu vingi ambavyo unajivunia navyo, unakuwa ni mzuri, una watoto pia, una biashara zako, ni mjasiriamali mkubwa, una endorsement. Hizo ndo sifa za moja ya piskali, lazima uwe unajitegemea, sio kila kitu unakuwa unategemea mwanaume. Wanawake walio wengi unajikuta ni mrembo by the way, ni mzuri, anavutia, lakini hana kitu chochote anachokimiliki zaidi ya kuwa anapiga tu simu, nitumie vocha, anapiga madili, anapiga mitikasi kwa wanaume hivyo. Lakini Hamisa wetu ni mdada ambaye yeye anapambana yeye kama yeye, na watu wengine wapo ambao wanapambana kama Hamisa, lakini Hamisa miongoni mwa wadada ambao wanapambana sana. Sasa Hamisa anaendelea kuonyesha kwamba ni kiasi gani yeye Mwenyezi Mungu alimbariki na anaonyesha jinsi gani alivyo mrembo na mzuri zaidi. Unajua zile kaweza kuposti picha zake hapa kama tatu katika vazi wanasema kwamba kama kina Nigeria fulani hivi, kapendeza sana mtoto na shepu, wanaomuongea shepu hana, na yeye anakuwa anafanya kwa makusudi kwa kera, anakuwa anajaribu kulibinua au kujigeuza nyuma muweze kuona nyuma pakoje. Mtaongea sana lakini Mwenyezi Mungu kashambariki, shape lake ndo hilo. Mtake mstake mtanuna na mtanuna haswa. Hapa kaja akaposti hizi picha na kuja kuandika jumbe tofauti tofauti hapa kwenda kwa mashabiki, watu ambao wamemfollow, watu ambao wanamfuatilia daily kutaka kujua Hamisa kafanya nini. Kaposti picha tu safi kabisa akiwa amependeza muonekano wake huo, picha kama tatu. Akasema kwamba picha ya kwanza sema kwamba the beauty and her squad is not enough to be full package, but having the right squad to bring this full option to life. Sasa kwamba the beauty and her squad is not enough to be a full package, but having the right squad or vendors to bring this full option to life. Sasa muonekano fulani wa Nigeria, Nigerian George Fabric ndo wameweza kutengeneza hizi nguo na kuonekana hivi kwamba urembo tu haitoshi. Urembo tu hautoshi. Kuwa tuna urembo, kuwa mzuri haitoshi, lakini kuwa kwamba wewe ni mkamilifu, lakini kuwa mrembo na kuwa na kitu ambacho yaani kuwa na kitu ambacho kinakuingizia pesa, mfanya biashara nini, yani unakuwa ni mzuri lakini pia ni mfanya biashara. Hiyo ndio inakuletea sasa maamuzi sahihi katika maisha yako. Unakuwa na kitu ambacho unakifanya kwa sababu unakuwa unajiamini. Unajua mtu ambaye ana pesa alafu ni mzuri anakuwa anajiamini sana. Yani hata mwanaume yote ukiwa na pesa alafu unajiona una kamuonekano fulani hivi kidogo kanavutia vutia, unakuwa na ile confidence ya kujiamini kwamba mimi chochote ninachokitaka nakipata kwa sababu sura ninayo, vile vile pesa ninayo. Kwa hicho kitu kinakupa ile confidence, full of confidence, unakuwa unajiamini sana kwamba mimi chochote ninachokitaka naweza nikakipata. Kwa hiyo Hamisa pia anakuambia kwamba beauty and her squad is not enough to be full package, but having the right squad of vendors to bring this full option of to life, kwamba inakuletea maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Sasa baada ya kusema hivyo Hamisa Mobetto, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu anakuja kusema kwamba we had so much huyu nani anaitwa Eslav, ni alikuwa manager wa Alikiba, sasa kwamba we had so much fun on ua send off, on your send off, yani mimi we can't wait for the wedding. Anyway, happy birthday in advance my love. I say huyu sasa katuvuruga sana I say. Anamtakia hapo hapo, anamtakia kwamba wanataka kufunga ndoa, tunasubiri ndoa yako, mara mambo ya send off, lakini anasema anyway happy birthday in advance. Mwanadada Wema Mwanadada Wema Sepetu, mwanadada Hamisa Mobetto. Akaja katika jumbe nyingine na kusema kwamba she is a queen, her soul is royalty, kwamba huyo unayemuona ni malkia. She the queen, her soul is royalty. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Huyo akaja kusema kwamba beautiful, very very beautiful. Huyo anasema kwamba kiboko ya wa South Africa. Wewe ndo kiboko ya wa South Africa.
Wa South Africa kina nani? Kina Zari the Boss Lady. Malua Diana akaja kusema kwamba say no more, usiongee zaidi mama, we ni moto. Mamake Hamisa Mobetto akasema kwamba mamake na mama, wewe ni queen. Unasema kwamba mama you are fine. Nasema kwamba tutamaliza 2021 tupo hoi. Hamisa, Hamisa anaishi jamani, sio wengine tupo tu tunasindikiza dunia. Hamisa anaishi jamani, sisi wengine tunasindikiza dunia. Wanasema kwamba queen wewe ni bora. Wanasema kwamba hot like a heater. Wanasema kwamba Micha wewe tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba mchuchu sasa jamani, mtoto wa moto huyu. Wanasema kwamba Her Majesty. Huyu anasema kwamba beautiful. Huyu anasema kwamba malaika wewe. Anasema tuhurumie kidogo basi jamani. Wanasema kwamba pendeza sana. Wanasema kwamba mtoto romantic tukiwa kitandani. Hamisa Mobetto uko vizuri sana mama. Wanasema kwamba bila shaka you deserve, wewe ni queen na unatakiwa upewe sifa zote za malkia, hakuna kukufikia wewe. Wanasema kwamba she is beautiful at home. Wanasema kwamba madam kama madam, madam hero. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anatafuta wa kunioa umri miaka 20, okay. Wanasema kwamba love you my queen. Huyu anasema kwamba oh, hivi wale wanaume jamani, matangazo ya biashara, umependeza, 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 umependeza tena. Unajua kuvaa wewe mwanamke, tusamee Hamisa, lakini unasema kwamba huyu dada ni moto, mashallah, umependeza sana lakini. Unasema kwamba nice. Pia tumefungua mizigo mpya, mashuka bei, matangazo ya biashara. Hawa watu wa biashara wanatangaza biashara zao kwamba wamefungua mzigo mpya, kwa hiyo anataka kwenda mcheki. Wanasema kwamba round of applause for the back of the dress. Hamisa Mobetto wa Nigeria wanajua kushona nguo bwana aisee. Hamisa akamwambia kwamba imeshonwa na sisi Mobeto Style, sio wa Nigeria, kwamba wa Nigeria wanajua kushona nguo aisee. Hamisa akamwambia kwamba hapana, sio wa Nigeria walioshona hiyo nguo, ni sisi wenyewe Mobeto Stylish ndio tumeweza kushona hiyo nguo. Kwa hiyo kama unataka karibu sana ujipatie nguo hii. Huyo akaja kusema kwamba mai wangu wewe ni kiboko sana. Anasema kwamba Watanzania wenzangu naombeni mfollow back, okay? Anasema kama upo single usiangalie status zangu. Hizo watu wanaendelea kushusha comment zao kwamba kama upo single usiangalie status za huyu mwamba. Anasema kwamba Queen Rose Bongo. Anasema kwamba wewe ndo mali ya Likiloze, na maana Tanzania hakuna mwanaume jamani wa kumchukua Hamisa. Wanaume wote mnafeli wapi wenye pesa? Sio wenye pesa tu brother, hata wewe unaweza ukaenda ukajaribu bahati yako, kwa sababu masuala ya mahusiano huwa ni bahati. Kama umempenda mtu alafu ukaomba Mungu, umempenda mtu alafu ukamwomba Mungu akusaidie kumpata, unaweza kumpata kabisa, hata Hamisa Mobetto, hata kama una kitu chochote. Cha msingi ni moyo wako tu kuweka kule. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.